Now, katika maombi, maombi huwa inaenda stages. Stage ya kwanza, the first 15 minutes huwa unapigana na kitu kinaitwa wandering thoughts. Yaani wandering thoughts ni yale mafikira bado inakupiga, ulikuwa kwa matatu, bado ulikuwa unachimba mahali fulani, bado gari lako liliharibika, bado uko kwa biashara unaomba, lakini bado akili inakimbia huku na huku na huku na huku. Alafu the next 15 minutes huwa ukienda kufika 30 minutes, sasa akili imeanza kufanya nini? Kutulia. Ndio huwa tuna advise uombe kwa kelele, na kuomba kwa kelele it doesn't mean that Mungu anasikianga kelele. Kelele hakuna kitu inasaidianga katika maombi, inasaidianga tu kufukuza mawazo yale ya zamani, wandering thoughts. Alafu nao ukifika the first 30 minutes huwa sasa ni kama ile ndege ilikuwa inapaa, alafu imepiga mawimbi ama mawingo, sasa imepita. Unajua haya mawingo yanakuanga hapa, so hiyo ndege huwa sasa imefika katika cruising level 38 ama 30 ama 40 feet above the sea level. Sasa imeanza kucruise. Now ikianza kucruise now you can now unaanza kuendelea na kupiga maombi vizuri. Now you are not, hakuna kitu kinakusumbua. Ukienda kumaliza the first 1 hour, already umeingia katika anga ya ulimwengu wa roho. Huwa nina advise hata hapo usiitishe in the first 1 hour, usiitishe vita. Dukamanzile kauba, usitafute vita hapo. Bwana asifiwe sana. Unajua maombi ni spiritual warfare. Sasa ukifika katika second hour, hapo unaweza kuanza kuitisha vita. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukiitisha hapo ama uitishe prophecy, ile prophecy uliyopewa kuhusu kitu kimoja, kitu fulani, hata unaanza kuidownload na unailete. Paulo anamwambia Timotheo, ambayo kwayo unaweza ukapigana vita. Ukaambia Mungu nailete mbele yake, unamwambia hii prophecy ilikuja na mtumishi wako, shetani aliikoroga. Maana andiko inasema kwamba prophecy inasema for a vision, and vision tuseme na prophecy is for an appointed time, and though it may tarry, it will not tarry, wait for it. Umwambie kwamba hii prophecy ni yangu na sijui ilikorogekea wapi na haikutendeka, ninataka sasa. Hiyo umepenya katika ulimwengu wa roho, ninataka kuelewa. Bwana asifiwe sana. Kama uko na prophecy 10, kama uko na 20, kama uko na 500, unaweza kudownload. Yaani ni kama zile unakutaka kwa simu yako umedownload vitu vya kuwatch baadaye. Wangapi uko na simu ya touch? Wangapi bado wako na kambame? In the name of Jesus, next year you will have touch. Una download, unakuta inakwambianga these are your downloads. Sasa ile download huwa sasa auwatch na bundles. Maana ushai download hii inakaa. Either you have downloaded it kwa drive ama kwa simu ama hapa mahali pale ama wherever. It depends on what kind of a phone you are using. So unateremsha ile